Unanikimbia? Unanikimbia nakuuliza. Hey. Kumbe ulikuwa unijui eh? Kumbe unavyoniona mpole ukanionea eh? Mshenzi mmoja wewe. Nitakukata masikio yako leo, mimi nakwambia Melisa. Mimi nilikuwa nakuuliza. Kila sehemu unakoenda mimi nilikuwa nakufuatilia. Leo kitu gani leo? Melisa umeamua kunivua nguo, si ndio? Umeamua kunivua nguo hadharani. Wema wangu wote nakufanyia wewe mwanangu, hayo ndo malipo yake. Melisa uliniambia unataka kusoma. Matokeo yake unaniletea mimba. Wewe ni mtoto aina gani? Mtoto aina gani usijua hata kuwa na huruma na mamako? Haya, niambie. Huo mzigo ni wa nani? Ongea mbwa wewe.
Ya mama.
Nitakupiga.
Ya Malebo mama.
Mungu wangu. Melisa, unaenda kubeba mimba ya Malebo? Hiyo ndo ndoto yako ulioniambia? Uliniambia unataka kusoma wewe. Hmm? Mwanangu, mimi napambana, nauza mama ntilie kwa ajili yako ili usome ufike mbali. Nagombana na babako, hakuna amani kwa ajili yako. Leo unaniletea mimi mimba? Sasa sikia. Sasa ngoja nione babako atakachokufanyia. Mshenzi wewe.
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Mimi nimekuita hapa sio kwa shari wala sio kwa ugomvi.
Ni kwa heri kabisa. Mimi nimeongea na Malisa.
Ameniambia ni mjamzito na ujauzito huo ni wa kwako. Je, ni ya kweli ama la?
Ni kweli.
Sawa. Mimi ni mkubwa, naelewa. Sasa basi, hili ulilofanya ni kosa kubwa sana. Babake akija kujua hapa nyumbani, yani litakuwa tatizo kubwa kuliko hata hili lililotokea. Na sijui nitaweka wapi uso wangu. Mwanangu ataweka wapi sura yake. Hata hivyo, mila na desturi zetu haziruhusu kabisa mtoto wa kike kushika mimba akiwa nyumbani kwao. Sasa cha kukushauri mwanangu, Katafute mtu mzima ambaye anaendana na mume wangu ama ambaye amemzidi mume wangu ili aje azungumzie hili swala. Na kingine sasa, huyu Malisa nataka umchukue ukaishi naye wewe, mtafutie sehemu ya kuishi. Umenielewa vizuri?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na asante kwa kuwa upande wetu kwa kipindi hiki chote tangu tatizo limetokea. Asante sana. Na mimi nikuondoe hofu. Malisa atakuwa sehemu salama, atakuwa kwenye mikono salama, na mimi binafsi nitaulea ujauzito wake mpaka pale atakapojifungua.
Nashukuru mwanangu kwa kusikia hivyo. Nakumbuka huyu ni mwanafunzi, umemkatisha masomo yake. Baada ya kujifungua itabidi umrudishe shule aendelee na masomo yake, atimize ndoto zake.
Ni kweli mama, mimi pia nafahamu kama Malisa ni mwanafunzi. Hilo nalifahamu fika. Kwa hiyo kuhusu swala la yeye kurudi shule wala usijali.
Asante mwanangu, nishukuru kwa kusikia hivyo.
Haya, asante pia.
Haya.
Basi niweke kwenye ndoto nami nikupenda basi ni furaha. Hebu karibu sana geto nikulishe tunda epo kimahaba. Basi sema I love you. Basi sema I love you. Basi sema I love you. Basi sema I love you.
Sasa kilo nimepita Tagala hala tuma baby haina tena msala sela niwa pekee umenistop kulala baby na kufeel gawa mima jalala. For the first time when I read my eyes mama nilidua mawazo lilijaa nilikumbuka nyuma nilikotoka nilivyotenda mwishowe nikang'atuka. Baby tupendane please tusitendane you're so different taswira mpaka maneno umbo kimisi mvuto mpaka kiuno lips za juice macho mvuto na dimples. I'm serious nipo ready to get to those stick around baby nitoe majones nifute machozi wendo my special man.
Nimechoka na maisha hapa ndani. Nimechoka kabisa. Jitu lina gugu kama nini? Yaani kila siku yule mwanamke kwanza ana gugu. Yaani ukilala usiku mtu anakuwekea mguu wa shingo. Nimekaa kidogo usingizi unataka kunipitia guu la tumboni. Na naamka namwangalia, yaani unamuona kabisa kwamba huyu anafanya kusudi. Mimi naomba tu ufanye baba, tuondoke humu ndani.
Melisa. Sasa Melisa, unadai umechoka maisha ya humu ndani. Wewe unataka twende wapi? Twende wapi kwa sasa? Sasa tunakimbilia twende wapi? Twende tukaishi wapi?
Kwani wewe una kwenu?
Ninapo.
Sasa twende kwenu tukaishi.
Sasa nimeshakuuliza tangu awali. Mazingira ambayo mimi ninayo nyumbani kwetu ndio kama yalivyo kwenu nyinyi. Kaka Ngome hawezi kunielewa, hatunielewa, na kama hatukuja kunielewa juu ya kitu ambacho kinaendelea. Nione kama kipenzi changu, naomba kwa sasa tuvumilie, tuje tuishi hapa tumpate hifadhi, tuvumilie changamoto zozote ambazo kutana nazo, sisi tuzikabili.
Kwa hiyo mimi nikubaliane na changamoto zote zinazotokea. Tena kingine, nimelala usiku na kuta mtu kanizibapua kabisa, ananizibapua hivi mtu kageuka kama Israeli, anataka kuniua. Mimi siwezi tena kukaa hapa ndani. Siwezi baba, tafuta sehemu twende.
Sawa, Melisa nisikilize. Naona tangu mwanzo nilikwambia kwamba kwa sasa hatuna kimbilio. Cha kufanya hapa tunapokuja tuvumilie kwa changamoto zozote ambazo tutakutana nazo, kwa sababu ni swala la muda tu. Kwa sababu muda si mrefu mambo yangu mimi yatakaa sawa hapa, tutaondoka. Lakini tukisema sasa hivi tuzichoke hizi changamoto, tutaenda kuishi wapi? Kwa hiyo naomba tafadhali tuvumilie tu kwa sasa. Mbona ni muda mchache tu, mambo yanakuja kuwa shwari. Sawa. Nakupenda kwa sababu nimeelewa, alafu pia Melisa. Haya, niahidi. Niahidi utaacha kusema, utakubali tuishi hapa na
Inasoma swala kutia miguu tumboni.
Hilo swali nitazungumza naye, maana haiwezekani yeye sehemu zote za kuweka mpaka weke tumboni tu, kwa sababu unajua yeye mjamzito. Haiwezekani. Bora aweke huko kwenye miguu, au mshona kabisa aweke huko dirishani kwenye miguu. Lakini sio huko tumboni.
Sawa.
Nitazungumza naye. Alafu nibaki muda mchache tu.
Kama nilivyokuambia. Hivi hao mbwa wako ndani wanaondoka lini?
Wangu. Unapokuwa unasema ukweli unasema. Kwa sababu hawa ni ndugu zetu wana matatizo. Unajua Afrika mimi Marebo mimi ndugu yangu. Tumesoma pamoja na tulikuwa pamoja. Kwa mimi Marebo kuja kuniomba ndugu yangu kwa mtu vizuri. Kama unavyojua familia ya kina na Malisa, familia yao wakali.
Kwa hiyo nisikize nikwambie. Mwenye jukumu la kuwasaidia watu ninavyojua ni mjumbe na mwenyekiti. Haya, wewe huo ujumbe umeupata wapi? Lini? Nimechoka baba. Sijui unanielewa? Haya masuala kwanza kutakana mpaka kufuatana vyooni kama mende, sitaki. Hii ni ndoa yangu. Sijui unanielewa? Umenichoka baba. Nyumbani kwetu mimi sijaua. Mapema nitoe hapa nipeleke kwetu. Wazazi wangu hawajanichoka. Tena wananipenda hatari.
Wewe. Naomba unisikilize vizuri, sawa? Cha kwanza tambua kwamba unaongea na mumeo. Mimi ndio mwenye mamlaka ya kila kitu kupanga humu katika hii nyumba. So bado kunaingia katika maya yangu. Alafu kingine, wewe mimi nimekuoa, huwezi kunipangia sheria humu ndani. Marebo ndugu yangu mimi.
Kwa hiyo
Yupo katika wakati wa matatizo, anapaswa asaidiwe.
mume wangu nisikilize. Sawa, usijizime data. Chumba kimoja tunakaa nao mpaka lini? Tunawasaidia mpaka lini? Ha? Alafu sawa tunawasaidia. Hivyo ushakurupuka angalau hata mara moja ukamsikiliza yule chura anavyounguruma. Yaani anakoroma simba si simba, chui si chui, yaani linakoroma hilo hatari. Sasa ninakwambia kitu kimoja, hutaki kuwaondosha. Ukisikia kafa usishangae, yaani nitamkaba yule. Utapata kesi.
Utabaki kuwa kama mke tu. Tena hapa nimekushirikisha. Unataka kufanya maamuzi peke yangu kwa sababu tupo wawili.
Hivyo basi naomba unisikize kwa makini. Endapo yule binti atapata matatizo, aidha umuhusika katika utoaji wa mimba yake, itakachokukuta nadhani unanifahamu vizuri. Hiyo miguu yako ambayo unakufanya unaongea maneno ambayo mpaka unakuja kunifikia hata kunidharau mumeo, nitakuja kuikata. Na huo mdomo wako huo ambao unanivunjia heshima mumeo na unataka kuvunja ndoa yako, hapa hutoki. Hutaki utakaa, umetaka utakaa, na hutoenda sehemu yoyote. Mbavu mkubwa wewe. Ole wako.
Mume wangu, lakini sio vizuri unanionea.
Kilo nimepita Tagala hala tuma baby haina tena msala sela niwa pekee umenistop kulala baby na kufeel gawa mima jalala. For the first time when I read my eyes mama, nilidua mawazo lilijaa, nilikumbuka nyuma nilikotoka, nilivyotenda mwisho ikang'atuka. Baby tupendane please, tusitendane, you're so different, tasura mpaka maneno, umbo kimisi, mvuto mpaka kiuno, lips za juice, macho mvuto na dimples. I'm serious, nipo ready to get your dolls. Stick around baby, nitoe majonzi, nifute machozi, wendo my special minds forever and ever, mama sitaweka pause.
Niweke kwenye ndoto nami nikupe nafasi ni furaha. Hebu karibu sana geto nikulishe tunda epo kima.